Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mfuatiliaji wa kipindi chetu cha Jifunze Lugha ya Kiarabu kwa Kiswahili. Katika muda huu tuko katika mwendelezo wa darsa yetu hii, na katika kipindi hichi tutaangalia kitu kinaitwa uunganishaji wa sentensi. Manake jinsi gani unaweza kuziunganisha sentensi. Siku zote katika sentensi kuna vitu vidogo vidogo ambavyo kwamba vinaingia katikati. Sasa vile ndivyo tutakavyoviangalia katika kipindi chetu hichi. Na hivi viunganishi viko vya aina tofauti tofauti na viko ni vingi sana. Sasa kwa muda huu tutaangalia kitu kinaitwa katika lugha huruful jar, manake hizi ni herufi za jari. Manake vipi tutaziingiza katika sentensi na manake ni nini huruful jar? Manake tutakuja kuziangalia zaidi na zaidi katika nahwu, lakini kwa muda huu tunachukua katika ile haja yetu. Na herufi yetu ya kwanza tunaona ni min. Min manake ni kutoka. Min manake ni kutoka. Ila, ila mpaka, ila mpaka. An kutoka vile vile. Min na an manake ni kutoka, lakini matumizi yake yanatumika. Kwa muda huu sitaki nikupe maana yake kwa sababu sitaki nikuchanganye akili, lakini min na an maana yake inatumika kwa maana moja, lakini katika utumizi zinatofautiana. Fi katika, fi katika. Ala juu, ala juu. Alba, alba kwa, manake ba kwa, manake ba. Alam, lam kwa ajili au ili, kwa ajili au ili. Kwa mfano unaposema bahathtu anka min sabahin ila masain, nimekutafuta wewe kutoka asubuhi mpaka jioni. Bahathtu anka min, manake tulisema kutoka, ila mpaka. Kwa hiyo bahathtu anka min sabahin ila masain, nimekutafuta wewe toka asubuhi mpaka jioni. Adhhabu ila almadrasati mubakiran, na kwenda mpaka chuoni mapema sana. Adhhabu ila, manake ila hii na hii hapa manake ni moja, lakini sasa hii adhhabu ila, hichi kitendo cha adhhabu tutakuja kusoma kwamba kuna vitendo ni lazima ingie hii herufi, ni lazima. Kuna baadhi ya vitendo si lazima, lakini vingine ni lazima ingie. Kwa hiyo hapa imekuja na hapa imekuja kwamba hapa ni lazima ingie, lakini hii nitakufahamisha zaidi katika darsa zinazokuja insha Allah. Na wakati mwingine unaweza kusema raaitu hatifi fi jaibika, nimeiona simu yako katika mfuko wako. Jaibun manake ni mfuko. Raaitu hatifi, nimeiona simu yangu mimi. Hatifi, tumezisoma hizi dhamiri katika darsa zilizopita, na ikiwa hujaipata rudi. Raaitu hatifi, nimeiona simu yangu mimi, fi jaibika, katika mfuko wao, katika mfuko wako. Rama Muhammadu hajaran ala shajarati, amelenga Muhammadi jiwe juu ya mti. Rama Muhammadu hajaran ala shajarati, amelenga Muhammadi jiwe juu ya mti. Masaktu alqalama biyadi, ba hiba tulosema kwa masaktu alqalama biyadi, nimekamata kalamu kwa mkono wangu, au katabtu biyadi, katabtu biyadi, nimeandika kwa mkono wangu, kwa mkono wangu. Ataallamu liarifa, najifunza ili nijue, najifunza kwa ajili nijue. Hizi herufi tunaziona hapa, lakini kila herufi ina maana zake kamili. Kama min, min katika lugha ya Kiarabu ina maana takriban 8 au 9, ila ina maana 4 hadi 5, maanake zina maana tofauti tofauti, lakini kwa sasa nakufunza na kupa hichi ili iwe ni wepesi kwako wewe. Kwa hiyo hii ni baadhi ya mifano ambayo kwamba zinatumika hizi herufi. Hikma yetu ya leo tunachukua hikma inasema, la tahtaqiranna saghiratan inna aljibala min alhasa. La tahtaqiranna saghira, manake usidharau hata kidogo jambo dogo, kwa sababu inna aljibala min alhasa, kwamba hakika ya jabali linatokana na changarawe. Kwa hiyo la tahtaqiranna saghiratan inna aljibala min alhasa, usisahau, usidharau Jambo dogo, kwa sababu lile jabali linatokana na changarawe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.